Mambo vipi, hapa ni Tanzanian Fundi. Asante sana kwa wewe ambaye mpaka sasa hizi umesubscribe. Wewe ambaye hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo sasa. Sasa leo kwenye hii video nataka nikuonyeshe na kukufundisha jinsi gani unaweza ukarusha mafile kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye PC au kutoka kwenye PC kurudi kwenye simu yako bila kutumia USB. Natumaini video hii itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kutazama video hii hadi mwisho na pia usisahau kusubscribe. Tuanze kwenye PC ni kuonyesha unafanyaje kazi. Yeah, sasa PC yetu ni hii hapa. Hatutatumia USB port wala nini, ila tunakwenda kutumia application moja ambayo inafanana kama Xender hivi, ila yenyewe ina uwezo wa kuconnect kutoka kwenye PC kwenda kwenye simu. Application hiyo inaitwa Zapier. Usipate shida, nitaacha link kwenye description hapo chini ili udownload hizi application mbili na jinsi ya kutumia. Endelea kutazama hii video.
So cha kufanya inabidi ufungue hii application ya Zapier kutoka kwenye simu na pia ufungue application ya Zapier kwenye PC. Baada ya hapo, ngoja tufungue tuone nini unatakiwa ukifanye baada ya kufungua hii application ya Zapier. Hapa kwenye simu imeshafunguka, ndo hiyo kama unavyoona, ila kwenye PC ndo tunafungua hivi sasa. Okay, application ya Zapier ishafunguka kama ifuatavyo, na unaweza kuona kwamba kwenye hii kuna mahali pameandikwa create hotspot, halafu kumeandikwa join hotspot. Hii ni kwenye laptop kama unaweza kuona hapa join, halafu huku chini create. Sasa na hata pia kwenye laptop na hata pia kwenye simu iko hivyo hivyo. Hapa pameandikwa, angalia kuna kitu kimekipa hapa chini hichi kibofya hapo kuna sehemu create join. Hii inafanya kazi kama application fulani inaendaga kwa jina la Xender kama watu wanaifahamu. Sasa basi, ili ushare, unaenda kwenye PC una create hotspot kama inavyo create hivi sasa, inazunguka hapo, wacha i create. Okay, ikisha create za kuletea hizi barcode za kuscan scan moja kwa moja, nenda kwenye simu yako sasa. Kwenye simu yako bofya sehemu iliyoandikwa join group, au sio? Join group. Skip hii Bluetooth kitu gani, umepiga skip namna hiyo. Sasa imesearch yenyewe application. Hii application ni very intelligent, imesearch ikakuletea desktop hii hapa. Hii ndiyo jina la hii nani yetu huku desktop 94, jina ndio hili hapa. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba hili jina ndio jina la huku la hii desktop kama hivi. Sasa unafanyaje mwisho wa siku? Unaenda kuibofya hiyo desktop iliyoonekana huko kwenye simu yako ambayo ni hii hapa. So unaiclick namna hii, itaanza kuconnect. Ukitazama hapa juu utaona kuna vitu fulani vinazunguka zunguka, maana yake ndio ipo ina connect. Umeona huko juu? So acha nimalize kuhangaika hangaika namna hiyo. Yes, imekubali. Ilivyokubali tu hata huku kwenye laptop sasa umeona kuna kitu kimeandikwa send file. Halafu upande wa huku wa hii simu umeona kwamba imesoma desktop yetu kwa hapa juu hii hapa. Sasa mpaka sasa tunavyozungumza umeshafanikiwa kuziunganisha, yani kwamba sasa hivi kama kuna file lolote ambalo lipo kwenye simu unaweza ukalirudishia kwenye PC, na kama kuna file lipo kwenye PC unaweza ukalipeleka kwenye simu. Kwa mfano, wacha tuzungumze kwa mifano kwenye PC. Labda kwenye PC kuna faili hili hapa lililoandikwa InShot, mambo ya hapa na pale. Nikitaka kulihamisha kwenye simu ninalidrag, kulidrag maana yake ninalishikilia, ninalivuta, ninalivuta, ninalivuta hadi hapa mahali palipoandikwa send. Utakuta hichi kidude kimeandika move, naliachia. Nikiliachia, nikija huku kwenye simu, nitaliona hili hapa linakuja pole pole na linaonekana jinsi linavyokuja. Kwa hiyo sasa hivi ninaweza nikashare faili lolote lile kutoka huku kurudi huku kwenye hii PC, kwenye hii simu huku pasipo na shaka. Nadhani kila mtu anaona jinsi gani hivi vitu vinavyofanya kazi. Kwa hiyo Namna hiyo mpaka saa hizi umeshafanikiwa kwa nini. Kwa hiyo sasa kama una simu labda imeharibika mouse au simu leo imeharibika USB haifanyi kazi, unatumia hii njia rahisi zaidi ya kutuma mafaili. Sasa nadhani tumeona jinsi gani unaweza kutuma mafaili kutoka kwenye simu kurudi kutoka kwenye PC kwenda kwenye simu. Sasa wacha nihamishe nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukarusha mafaili kutoka kwenye simu kurudi kwenye PC. Umeona kwa mfano hapa kwenye PC una select file lolote lile. Hapa juu pana nature ya mafaili, labda kama ni file unataka uchukue au ni mziki au ni video au ni picha au ni kitu kitu tu. Labda niseme hivi mimi nina muziki ndani nimehamisha kwenye PC. Kwa hiyo na click hapa, alafu na select hiyo muziki, na select labda nataka huu na huu na huu na huu na huu. Baada ya hapo na kuja sehemu imeandikwa send hapa chini. Kumbuka hii button ya send haitatokea mpaka niyo nimesha connect kama tulivyofanya mara ya kwanza, tulivyo connect kutoka kwenye PC kwenda kwenye simu. Umeona sasa? Sasa nikishabofya send hata huku kwenye PC utaona kabisa kwamba vitu vinaanza kureceive. Ngoja angalia application vizuri, nikishapiga tu send. Umeona vitu vinaanza kuonekana jinsi vinavyokuwa vinakuja. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi zaidi ya kuhamisha mafaili kutoka kwenye simu. Sasa faili letu hili hapa. So hii ni njia rahisi zaidi ya kuhamisha mafaili kutoka kwenye simu kurudi kwenye PC au kutoka kwenye PC kurudi kwenye simu. Na uzuri wa kutumia Zapya ni kwamba unaweza uka back up kila kitu. Nikisema ku back up namaanisha kuhamishia nyimbo, majina, kila kitu kutoka kwenye simu kwenda kwenye PC. Hiyo itakuwa ni video ijayo. Video ijayo itahusisha jinsi gani unaweza kutumia application ya Zapya ku back up simu nzima nzima. Video hiyo itakuwa ni nzuri sana kama jinsi video hii ilivyo nzuri. Naomba ufanye kitu kimoja, u subscribe, u like, u comment na kushare video hii ili usikose video zingine amazing ambazo tutakuwa tunaendelea kuziweka kila siku hapa hapa. Naitwa Tanzanian Fundi. Usisahau kusubscribe na naomba niage niseme bye bye.